Akijaribu kunifuatafuata hivi, akijaribu kunifuatafuata, atanijua tu mimi vizuri. Aende pole pole. Hii Kenya imekuwa ndogo.
Have you ever heard of Wing Universal Cloud Data Systems? Are you a SACCO, rent collection agency, benevolence group, investment group, or any other group? We are introducing to you a cloud-based management platform commonly known as
Winguni.com. Ama?
Yes, Winguni.com. In this platform, there is no need of investing in expensive equipment. All one needs is a smartphone, a desktop computer. The platform supports multi-currency transaction. Besides group official, members and tenants can log in to access their data. The platform is very affordable. For security and continuity, the platform transmits data backup to your Google Groups Drive every week. The platform seamlessly integrates to M-Pesa for those groups whose members remit funds via paybill number. For use and login credential, please visit www.winguni.com or send an information request email to winguni@winguni.com.
Hello my country people, this is Director J kama kawaida, na tusemaga shukran kabla na pia tukimalizia, asanteni sana for your support manzi. Sasa tuko 85, almost 86,000 subscribers. We appreciating for each and every one of you. It's because of you. Sema wewe mwenye ume take time uka subscribe, uka like una view, una watch, like we appreciating a lot. Before I start my video today, I want to kumbusha you. Kizungu mlisema sijui, si ndio? Haina shida.
Remind.
Eh?
Remind.
Mpaka anasaidiwa anyway. So guys, nataka kuwakumbusha kuhusu Susan's channel. That madam really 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 amesaidia watu wengi na nawaambia ukweli. Ako pale Lavington. Sitawaambia details zote, but ukiingia pale kwa channel yake utapata atakuelezea each and everything. Make sure umeingia pale tu, you see what she's telling ama she's talking about manzi. She's a very good, I don't know, is it a preacher ama prophet ama counselor? All of these things ziko zote hapo. So na anasaidia, uzuri wake anasaidia, anashika mkono. So make sure umesupport mahali. Ndani ya nyumba leo nimeitwa na Mr. Ngala. You remember Pastor Ngala, guys? I'm with Mr. Ngala in the house and Mhubiri, karibu sana.
Yes. Asante bwana.
Yes.
Nimeshukuru sana Yeah.
Mimi nashukuru pia. Kuna maneno mawili matatu ulikuwa umenipigia kwa simu ukinielezea.
Ni kweli.
Japokuwa sikukushika vizuri. Nikasema kama umenitaka nikue na my counselor, uzuri wake ni mtu mroho safi, ni mtu wa watu, ameniruhusu nitumie ofisi yake for the time being nikuwe na yangu. Niambie, unaweza elezea kila mtu akisikia yale maneno ulikuwa unasema?
Kile ambacho niko nacho ni kwamba leo sina furaha. Niliandikiwa message na Rose. Mke wa Pastor Ezekiel, my pastor. Na haikunifurahisha. Na nikamuita Ezekiel kwa ofisi yangu. Lakini akakataa kuja. Tukagombana sana kwa simu ili tuweze kupatana, haikuwezekana. Nikamuomba basi, je, tunaweza kupatana kwa yule counselor? Akakubali. Ndio nilikuwa ninataka ukuje ili kwamba nikaweze, hata wacha nimpigie simu. Wacha nimpigie simu. Hiyo ndio imenileta na sina raha.
Pole.
Kabisa.
Okay. Ili hii maneno alikupigia inahusiana na nini ama sifai kuyajua kwa saa hii? Unaweza nielezea?
Unaweza kuyajua. Aliniandikia message, Rose ya kwamba Sawa, haina neno.
Nafikiri unaweza kaa kwa hiki TV. Ni kama Hapo sawa.
Nashukuru. Aliniandikia message ya kwamba mimi ati na watu wengine tunaenda tukimtangaza ya kwamba mke wake yule kale kamsichana ati nampangia, sijui Daniela, sijui kitu kama hiyo.
Daniela.
Ati namueleza kwamba kuna watu wa fulani wajifanye boyfriend wake, ati namtangaza. Sasa hiyo maneno.
Sasa Rose haikumfurahisha, akaniandikia message ya kwamba hiyo maneno nikaweze kuongea na Pastor Ezekiel, sio hivyo. Sasa ndo nikataka nikaweze kumuona Ezekiel tuzungumze, lakini alikataa kabisa kuja kwa ofisi yangu, alikataa kata kata kabisa. Na message niliandikiwa na mkeo.
Oh, unaweza tusomee labda message yenyewe kama ni possible.
Oh, naweza kusomea? Kwa nini nisikusomee? Naweza kusomea.
Maana Rose amekuwa na stress of late sana na yeah.
Kabisa. Naweza kusomea. Acha niangalie hii nyingine.
Oi.
Ili iweke hiyo message katika simu. Yeah. This is the message. Inasema, habari Bishop. Hope uko salama na kushukuru sana kwa maombi umeniombea, asante sana. May God bless you Bishop. Ila tu kuna maneno nimeshindwa kukueleza, nikaona nitume ujumbe ili nipunguze aibu. Jameni Bishop, mimi nimechoka na vitisho kutokana na Ezekieli. Sijui ni nini hicho Jay amemfanyia, lakini anasema eti ninatuma watu waende wajifanye waume wa Daniela. Sasa mimi nakuomba kwa heshima tu, please please, jaribu kuongea naye.
Madamu anakuwa na heshima kweli. Sasa
You can imagine. Mimi niongee na Bishop, nikamuita pastor aje kwangu akakataa. Ndo nikaomba, anasema wewe
tangu maneno yaanze, amekuwa akikuja kanisani.
Gani huyo?
Pastor ama Ezekiel.
Hapana, pastor haji kanisani. Pastor haji kanisani. Na mimi nilimwambia kazi ya uchungaji ndio ilimsimamisha, lakini anaweza kuja kukaa kule kando kama raia kwa muda, tukiangalia ya maneno, manake Rose anahitaji na huyu ni mkewe kabisa.
Kama raia.
Sasa tungali tunayachukua katika mambo ya Kikristo vile tunaona tutawasaidia kama jamii. Yeye amekataa kuja kabisa kanisani, anaongea maneno aelewe. Yule pastor amepagawa, yule pastor. Sikupenda kwake, amepagawa
Ule jamaa mpaka vita iko hapo. Jamani, nyinyi kama mapasta, wewe mnamuombea lakini
tena sana, namuombea sana. Wewe usiniona nimechange. It is because of fasting and praying, because of my pastors. Na huyu akiwa mmoja wao. Yule mchungaji ana kitu na ni mzuri sana,
Ezekiel.
Ezekiel. Ndiposa Biblia inasema mti wenye matunda ndio hupigwa mawe. Yule nakwambia mwisho wa hili jambo Mungu hatamwacha apotee. Atabadilika. Atabadilika. That's what I believe.
I believe.
Atabadilika. Kabisa. Hana neno.
So sasa ulikuwa umemuita, ulikuwa umemuita.
Nilikuwa nataka nije nikutane naye. Manake alikataa kufika kwa ofisi yangu, alikataa nikutane naye kwa ofisi yangu. Sasa hapa alikubali kwa sababu kwa counselor labda wanaelewana vizuri na counselor. Sasa nikaomba ruhusa ili nije nikutane naye, nije nimuulize haya maneno na anieleze hawa watu ni akina nani. Mimi nasikia tu rumors, maneno, mpaka mkeo ananiandikia. Unajua ni heshima sana ananiandikia hii message. Mimi nikashangaa. Wacha nimpigie simu. Maana tuliagana, I don't know what. Sijui kwa nini amechelewa hivi. Si uniruhusu nimpigie akuje.
Sawa, sawa, sawa.
It's okay. Wacha tu nimpigie. Maana yake ilikuwa nitukutane hapa.
Okay.
Sasa mimi nashindwa, anapotezea wakati wangu na mimi nahitajika mkutano mwingine bado ambao nataka kuenda.
Yeah.
Wacha nimpigie simu akaweze kuja.
Okay.
Ili kwamba nikamuone. Wacha nimpigie.
Okay.
Utasikia nimeweka loud, utasikia sauti.
Aya, nimesikia. Asante sana. Asante.
Hashiki, sijui yuko wapi. Na drive, I don't know.
Kama maybe anaweza kuwa na drive.
Hello Pastor Ezekiel.
Yes, Bishop.
Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Si tuliahidiana tukutane kwa ofisi ya kansela?
Yeah, hata niko around.
Basi mbona hujafika? You are wasting my time, Pastor.
Bishop kuwa mpole, niko karibu hapa nakuja. Ndio nilikuwa nafanya kitu kingine hapa kidogo kwa M-Pesa, nakuja, kuna kitu nilikuwa nafanya kidogo. Kama dakika 3 4 hapo nitakuwa nimefika.
Aya, fanya hivyo tafadhali, nakungojea.
Yes.
Umesikia?
Ulikuwa nitukutane hapa. Kweli huyu pastor. Basi. But anyway, kwa sababu ameniahidi yuaja, wacha akuje nikaweze kujua haya maneno.
Ama
Na mbona anakutaja J? Kwani kulikuwa na nini?
okay.
Baada tulipoachana kuliendelea nini? Mbona anataja J J kila wakati? And you are doing a very good job. Congratulations.
Thank you, sir.
Kwa nini anakutaja?
Thank you.
What happened?
Thank you, sir. Okay, shida iko hapa na Ezekiel ni kuna kijana ametokea.
Eh. Mm.
Nafikiri amesema Rosa anasema waume.
Uh-huh. Eh.
Kwa hiyo message nimesikia umesema hivyo.
Eh, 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 waume. Eh.
Yeah. Sasa kuna kijana alitokea akasema yeye ni boyfriend wa Daniela, kale kasichana sasa.
Mm. Mhm. Eh. Ala.
Vile alisema hivyo, aliniambia mimi yule kijana.
Eh.
So mimi nikamuinterview tukiwa wawili tu, alikuja kwangu.
Mm. Ndio.
Vile nilimuinterview nikamsikiza, nikamwambia sasa evidence iko wapi?
Mhm.
Akaniambia evidence ataniletea, ila akiweza pata Daniela mwenyewe anaweza muongelesha vizuri.
Mm. Mm.
Na hata mimi nitaiona kutoka kwa Daniela kwamba wamekuwa wakiishi na yeye.
Okay. Ndio.
Sasa kulingana na yule kijana ni kama Daniela anatoka kwa Ezekiel anaenda huko.
Acha, acha, acha.
Unaona? Kulingana naye. Tena kulingana naye tena ikasemekana ni kama wakati alitoka kwa huyo kijana Daniela, wakati alitoka kwa yani before Ezekiel wa aingiane na huyu msichana aanze kukaa kwake sasa.
Mm. Nadhani. Mhm.
Walikuwa wanakaa na yule kijana.
Ah.
Unaelewa?
Kwa hivyo ni mke wa watu.
Sasa jamaa ana complain anasema anataka bibi yake.
Uh-huh.
Anataka bibi yake ni Daniela.
Oh. Okay.
Sasa mimi nikafanya wakutane na Daniela kwa sababu wakati nilipigia Daniela, Daniela alisema amekuwa akimsikiza nani Ezekiel alee watoto, achukue watoto ama asomeshe, alipe karo pale shuleni.
Ndio. Mm, mm. Mhm. Ndio.
Wakati nilijaribu nilimuita yeye alikuja kwangu. Kale kasichana kalikuja kwangu.
Mm. Mm.
Of which sikuwa najua kama itawezekana, but iliwezekana.
Ndio.
Wakati kalikuja nikajaribu kukaelezea, kakawa kaelewi, yani kakawa wakati huyo kijana alikuja wakagombana, wakateteshana nini.
Mm. Acha, acha, acha. Sasa mzee mzima yule Ezekieli. Ehe.
Sasa wakati imefika hivyo, Ezekiel jana akanipigia simu akaniambia tukutane kwa ofisi ya kansela wako.
Mm. Mm. Okay.
Nikamwambia okay, kuna nini? Akaniambia nataka nisikie haya maneno yametokea wapi na yanaanzilishwa na nani na yanaishia na nani.
Mm. Mhm.
Wakati alikuja tukaongea naye, tukazungumza naye, ikafika ni wakati akaniambia niite huyo kijana.
Mm. Mhm.
Unaona? Si nikapigia yule kijana akakuja.
Ndio.
Wale watu walipelekana, waligombana.
Ehe.
Sasa baada ya kugombana sana,
Eh.
mwisho wa siku iliisha kama Ezekiel alikasirika akaenda.
Mhm.
Yule kijana akasema yeye ako ready kufanya anything apate msichana wake.
Na huyo Ezekiel jamaa, si achane na kale kasichana kanyangarika kale, hata kaneza ni vile Ezekieli, unajua ni msomi sana na amekuwa mtu wa biashara sana. Sasa kusema ukweli, kama angeoa akiwa kijana mdogo rika lenu hii, angekuwa na mtoto kama yule, angekuwa na mtoto kama yule.
Kweli.
Sasa yule rika la mtoto wake, kwa nini aende? Si achane naye, narudie mkeo. Mkeo ana watoto wanateseka, hawajui waanzie wapi, eh? Acha, acha.
Hata mimi sielewi. Kulingana na Rose, nimesikia hapo akisema sijui maombi, nafikiri mnaongeanga na Rose, si ndio?
Ndio. Mm. Huwa nampigia namjulia hali.
Wewe unajua labda wewe anaweza kuwa open kwako sana vitu zingine juu wewe mnajuana zaidi na mmekaa pamoja sana kama amekuwa mtu wa kanisa yako, like mshirika wa kanisa lako, mmekuwa pamoja.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Labda amekuopenia hapa, anaendelea aje yeye mwenyewe kiafya, yanafeel aje, ako aje?
Kijana, wacha nikwambie, mambo ya jamii ni ngumu. Na wacha nikwambie, kanisa kwanza tunamweka Mungu mbele. Mungu. Pili ni jamii, kulingana na ile taratibu ndio huduma. Sasa Rose wakati walipokuwa na bwanake, Na watu walikuwa wanaishi vizuri sana na walikuwa wanafanya kazi ya Mungu vizuri sana. In fact, nilikuwa na plan ya kuwafungulia kanisa nje, waende nje na jamii yake pamoja na watoto. To cut the story short, Rose endelee vizuri.
Yes, Bishop.
Yeah.
Habari.
Nzuri.
Mr. Rigathi, habari yako?
Mzuri sana.
Karibu kiti.
Asante.
Unaweza kalia hii.
Basi, thank you, thank you, thank you.
Yes.
Sasa pastor, kwa nini umeniweka hivi wakati huu wote na tuliagana? Nilikuita kwa ofisi yangu ukakataa kuja. Nikakwambia tukutane kwa ofisi ya kansela na ukasema ni sawa. Tukaagana masaa, na unajua how busy I am.
Unaona? Unajua Bishop, wewe ndio ulikuwa unanihitaji. Na hata kukuja hapa ni heshima.
Sikatai, lakini sikatai.
Kukuja ni heshima. Haikuwa lazima mimi nikuje.
Unaweza nirudishia mlango kidogo?
Unaona? Haikuwa lazima mimi nikuje. Ni kwa sababu ya heshima. Sasa nikikuja ukiniuliza maswali kama hiyo, mimi si mtoto wako.
Haya, sikiza nikwambie.
Mimi nimekuheshimu.
Ni sawa, ngoja nikwambie, wacha nami niongee.
Unaona?
Wacha nikwambie, I'm not happy today. Na sitaki uchokore moyo wangu.
Sasa
Sikia, sikia, nisikize. Nisikize. Mimi nilikuwa nakuhitaji. Na kitu ambacho ilikuwa muhimu.
lakini si kwa lazima, si kwa lazima. Ni kwa hiari.
Sikatai, lakini okay, sikatai, lakini hii ni mambo inakuhusu wewe. Sasa ngoja nikwambie, Rose aliniandikia message mbaya sana. Na akawa analalamika niongee na wewe, which is right. Mimi kama baba wa kiroho ni lazima niwasikize nyote. Nyinyi watoto wangu wa kiroho. Sasa nikawa ninataka nikupate kwa ofisi. Sikutaka nije hapa kwa kansela. Hii ni ofisi ya wenyewe bwana.
Mimi nilikuambia kwa ofisi yako.
Na nikakwambia njoo.
Bishop, mimi nilikuambia kwa ofisi yako mimi siwezi kanyaga. Unajua mambo vile yalienda. Sasa ukiniita kwa ofisi yako, hiyo mimi singekanyaga. Na hata hapa ni heshima nimefanya kwa sababu ya huyu mtumishi wa Mungu. Kwa sababu mimi kuna vile naona ako na nidhamu kidogo. That is why nimemheshimu na nikasema wacha tu nikuje. Lakini kwa ofisi yako singeweza kukuja. Unaona?
Haya bwana.
Alafu mambo ingine yale unaniambia kuhusu Rose. Sasa mimi nahusika nini na Rose?
Wewe.
Kwa sababu mimi ngoja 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 Bishop. Unajua mimi nimeangalia mambo yale yanaendelea. Nimejua Kiswahili ya Rose na wewe. Kiswahili ya Rose ni ile mumeanza kutuma watu kuniharibia jina ndio niachane na Daniela. Hiyo mnafanya ni kitu mzuri. Na wewe ni bishop kabisa na unajua mimi nimesimama na wewe kabisa.
Sikia, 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 sikia. Sikia, ninajua umesimama na mimi na ninakujua sana wewe pastor mzuri sana. Na hata uzuri wako haujaondoka. Hii ni pepo imekuvamia.
Na kwa nini mnaanza kunifuatafuata?
Hii ni pepo imekuvamia.
Kwa nini mnatumatuma watu ndio wakuje kujifanya ndio maboyfriend wa Daniela, ndio sasa tukosana na Daniela?
Ngoje, ngoje nikwambie. Sikia, wacha nikueleze. Mimi hii maneno nimefanya kuyapata kupitia kwa mkeo Rose, ya kwamba nikuongeleshe. Hiyo message niko nayo. Nikuongeleshe kwa sababu unasema ati kuna wanaume wanafanya kujifanya ili kwamba wewe upokonywe mke, vile nilivyomuelewa. Kwa nini sasa wewe hii maneno, wewe unajua unaharibu kanisa?
Mimi nimeharibu wapi?
Mimi sikia, neno iko hivi. Wewe ni mchungaji. Na hata kama saa hii hujisikii kuwa mchungaji, ulikuwa mchungaji. Na kwa sababu ulikuwa mchungaji, isifanye wachungaji wengine waonekane vibaya kwa hili jambo lako. Unanielewa? Mimi sikukwambia usije kanisani. Wewe mwenyewe hutaki kuja. Nilikuambia kazi ya kanisa as a pastor nimekusimamisha. Mpaka tuchunguze haya maneno tufike mwisho.
Nilikuwa na kosa gani ya kusimamishwa?
Si kwa sababu wataka kuoa Daniela.
Yangu ndio ilikuwa imekuuma sana sana.
Zaidi, zaidi. Imeniuma sana.
Wewe unafikiria mimi sina yako yale yananiuma mimi? Yangu ndio inakuuma.
Una yangu gani wewe?
Wewe unajua nami kuna unataka niyaseme?
Una yangu gani wewe? Mbona una yangu gani? Una yangu gani ambayo unajua?
Unataka niyaseme mimi?
Una yangu gani, pastor?
Bishop, wacha nikwambie. Mimi hata yako yale ninajua. Na kwa sababu mimi sitaki na siko hapo. Wewe ona, endelea kuona yangu tu.
Sasa haya, sasa ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie hivi. Unaona huyu kijana? Mshukuru sana kwa yale ambayo imefika mahali. Mimi unajua nakupenda sana.
Mko kimoja, mko kimoja.
Si kwamba niko kimoja, no.
Unasikia vile umesema? Nimshukuru huyu kijana. Mimi namshukuru kwa nini?
Namshika, sikiza.
Kwa sababu huyu usiku, ngoja, huyu usiku na mchana, ngoja, no, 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 Bishop.
Nataka kukuambia jambo la maana. Haya maneno, sikiza. Ngoja nikwambie, sikiza. No, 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 no.
Huyu usiku na mchana anatembea na Rose.
Look here, look here my pastor. Unafikiri kama si huyu haya maneno yako yangejulikana? Unafikiri kama si huyu watoto wako wangesaidika?
Yanajulikana kwa ubaya, hayajulikani kwa uzuri.
Unafikiri kama si huyu mkeo angesaidika pale alipo? Unajua mkeo anapata shida sana.
Mbona huku mwambia aongee yale mazuri, anaongea mabaya?
Yanajulikana sasa ya mambo yangu yanajulikana kwa uzuri au kwa ubaya?
Pastor, Pastor, sikia.
Eh?
Nataka tuongee.
Mimi si mtoto.
Leo nimekuita, nataka tuongee. Na singelitaka unikasirishe. Usione kwa sababu sisi ni wahuduma ufikirie mtumishi wa Mungu akasiriki.
Na sasa ukikasirika unaweza fanya nini? Lakini kwa nini hii Kiswahili yote, hii Kiswahili yote, hii Kiswahili yote mnafanya na Rose?
Unasikia? Ningelitaka nikufuate haya maneno. Mimi ninatetea. Ninatetea, ninatetea.
Hii Kiswahili yote mnafanya na Rose inasaidia nini?
Sasa kwani tunafanya Kiswahili gani?
Yeah?
Rose ameniomba niongee na wewe. Wewe ndo unalalamika. Unasikia?
Naongea na Rose nini? Ni nini yaka aliacha nyuma mimi naongea na yeye?
Hakuongee.
Kuna kitu Rose ananidai?
Wewe una watoto na Rose?
Watoto Rose alichukua. Kama alichukua, yeye ana uwezo wa kwenda na watoto wake na akawalea.
Wakawalee namna gani? Kwani wewe si mumeo?
Akiwachukua alikuwa anajua anaenda kuwalea namna gani?
Sikia, Pastor, naomba ufunguke macho.
Hiyo uswali, hiki kitu kama hiyo mimi sitaki kusikia mambo ya Rose.
Naomba ufunguke macho. Haya, hebu hii story nasikia ya sijui wanaume ni gani hiyo story?
Hiyo ni Kiswahili yenu. Mmeanza kutafuta vichana vichana ya kwamba sasa
Ilikuwa unanieleza bwana director, pole kwa ufupi kwa kukata. Si umesema sijui kuna mwanaume sijui Daniela whatever. I don't understand really the picture. Iko vipi? Hebu eleza.
Wacha mchungaji.
Unasemaje?
Hapa kila mahali mnanikanyagia mambo ya ndoa.
Mimi nakukanyagia mambo yako.
Mimi kutafanya ndoa na Daniela. Mmekanyaga tu. Yaani mnafikiria ya kwamba hii ndoa hata nikikosa kuifungia hapa Kenya, mimi naweza ifungia hata nje ya Kenya. Hata naweza ifungia South Africa. Na nimalizane na hiyo mambo ya South, nimalizane na hiyo mambo ya Rusi.
Wacha kusema. Sikia. Sikia pastor, wacha nikwambie.
Kama ni pesa niko naye na mimi nitafanyia huko na nimalizane mambo ya hiyo mambo ya Rusi.
Sikia pastor. South Africa wapi ambao sipajui? Mimi niko na marafiki naweza kuja hata Masamani kafika.
Una
Kama Pretoria najua, kama Mpumalanga najua, kama ni kule najua kote. Unataka kusema basi unatoroka nini hapa Kenya?
basi kama una okay, kama
Kama unafikiri hii it is right, kwa nini usifanyie Kenya? Unaenda kufanya South Africa?
naenda kufanyia, kama unapajua huko basi karibu huko utaiona.
Kwa nini?
Na huko si Kenya. Huko si Kenya utakuja kuleta maneno vile hii mnaleta.
South Africa utachaje? South Africa leta nitoka huko juzi.
Huko huko hakuna maneno utaleta.
Niko na marafiki wengi. Hakuna Johannesburg wapi?
Marafiki hakuna kitu wataniletea. Hakuna. Wewe utakuja kuongea huko kama Mkenya kama nani? Ile ni government ingine na hii. Sasa hiyo hakuna kitu wewe unaniambia. Wewe kama unasikia, ukisikia mimi nimeenda, ukisikia ukucha, wewe kuja huko.
Biblia, sikia, Biblia ni hiyo moja wanayotumia hata huko South Africa. Hata uende wapi.
Na hata si hapo.
Biblia inasema hiyo neno moja tu.
Na hata si hapo. Nina mali kwingi. Hata ninaweza toka tu hapa na nifanyie Manila, capital city ya Philippines.
Sikiza.
Si lazima, mimi najua mahali kwingi tu.
Sikia pastor. Wale ambao sikia pastor, nataka unielewe na unisikilize kama bishop wako.
Naweza fanyia mambo yangu, mchungaji.
Wale ambao wananena neno moja na wanaitwa Wakristo. Kwa hivyo awe Philippian, awe South Africa, awe Kenya, awe wapi kule kwenu Kisii, Biblia ni hilo moja. Hauruhusiwi kulingana na sheria za neno la Mungu kwamba ukaweze kuwa mke wa pili.
Huko hakuna mtu atanifuata. Huko hata Rose hawezi fika huko. Hata huko si mahali atatembea na mguu akuje huko kunipinga mambo yangu yale nafanya. Mchungaji, vitu zingine usifikirie mkifunga hapa mahali kwingine zimefungika.
Kwani Rose hawezi panda ndege?
Mnafunga hapa nafungua huko.
Anasema?
Rose hawezi panda ndege?
Anapanda na nini? Anapanda na nini?
Tenga madharau bwana pasta.
Anapanda na nini? Hawa ndio anaitisha msaada wa kupeleka watoto shule. Na mimi ninawaangalia. Wako tu, mbona hamjamsaidia waende shule?
Sikia pastor.
Mbona hamjamsaidia waende shule?
Sikia pastor. Watoto watasoma na wataenda shule. Mimi nilipata habari late, lakini watoto wataenda shule. Wacha nikwambie kile ambacho unaharibu ni kwamba ile ni damu yako na wale ni watoto wako na Rose ni mkeo kihalali.
Basi hata hiyo sitaki kusikia. Hiyo sitaki kusikia kabisa.
Na kwa sababu ya hiyo huwezi mwacha ateseke namna ile kwa sababu ya kinyangarika hivi ati nimechechwa nataka kuoa.
Mimi sijakataa. Sijakataa. Sijakataa, ni damu yangu.
Sasa hivi for your information.
Sasa kwa sababu kwa sasa hivi Rose anaona anaweza kuwa na hao watoto. Unajua, wacha nikwambie, watoto hata mimi ninajua ni hata akienda mahali ataenda mpaka wapi, najua wakifikisha 18 years wao watachukua mwelekeo mahali watakuwa. Sasa vitu zingine silazimishi, mchungaji Bishop.
Wacha nikwambie pastor, uelewe hivi. Sasa saa hii unasema kuna wanaume wanaenda kujifanya kwamba Ni wajifanye kwamba ni wa Daniela. Hiyo maneno nasema, unajuaje Daniela alikuwa anajua tayari?
Siachani na Daniela. Siachani watume wote.
Maanake kulingana na vile ile message.
Watume wote siachani na Daniela.
Sikia, mimi situmi watu hata siwajui.
Watume.
Bwana director.
Okay. Na nikiuliza, mbona basi uulize Rose kama mbona ublame Rose kwa hii kitu kama si at least ungedeal na huyo kijana peke yake.
Oh yes.
Hii story unapelekea.
Nadiri si hao ndio wamepita. Ndio wamepita kando kutafuta huyo kijana.
Okay.
Sasa wanamtafuta, wanamlipa, we enda useme hivi. Daniela mwenyewe hajui hiyo kijana. Kijana vitu anaongea, anaropokwa vitu zingine yeye anafanya. Na kitu kidogo eti anataka kufight na mimi tu hapa.
Ule ni
Mimi ni heshima sana. Yaani mimi ninahurumia, yule ni mtoto mdogo sana, ninamhurumia kabisa. Ninamhurumia kabisa mimi mwenyewe.
Sijakataa Bwana Ezekiel, ni vibaya nikiongea mabaya kukuhusu, lakini si vizuri na sasa hivi ni Rose.
Huyu Rose akijaribu kunifuata fuata hivi. Akijaribu kunifuata fuata, atanijua tu mimi vizuri. Aende pole pole. Hii Kenya imekuwa ndogo. Hii Kenya imekuwa ndogo. Kenya imekuwa ndogo. Aende pole pole.
Unamaanisha nini?
Kenya imekuwa ndogo. Asinifuate fuate. Hii Kenya imekuwa ndogo. Asinifuate fuate. Hii Kenya ni ndogo.
unajua pastor, ni wewe ndio hujajua. Rose ni mkeo na mko na watoto na yeye, na si mmoja si wawili.
Hiyo si mke wangu. Mke wangu ni Daniela.
Atakosaje kukufuata? Anafuata haki yake.
Lazima hata wewe unajua saa hii lazima bibi yangu ni Daniela.
Anapigania haki yake.
Mke wangu saa hii ni Daniela. Sijui Rose. Nyinyi ndio mnamjua.
Huyo kijana, mimi hata hao vijana siwajui. Vijana gani hao vijana wanaje? Ulikuwa unajaribu kunieleza.
Huyu ndiye amekuja na hizo habari. Yeye atakuelezea ni vijana wa gani hao. Na vile mimi ninaona hii, kuna vile nyinyi mnacheza mpira. Na mimi hamwezi nipita tu hapa. Akili yangu iko sharp.
Hiyo mpira inachezwa na nani na nani na nani? Ezekiel.
Kwani hiyo kijana hata mimi nimemuona juzi. Imewezekana aje amefika mpaka kwako. Mnaanza kuongea mambo ya Daniela.
Na Rose ako ndani kwa hiyo game aje?
Kwani huyo kijana ametokelezea wapi? Si ni setup. Eh? Umetafuta kijana, wewe enda uanze kusema tu hivi. Ndio sasa mimi nianze kuwa na roho mbaya ya kuchukia Daniela.
Wataka wewe pastor.
Hata wakikuja vile watakuja, siwezi acha Daniela.
Sikia, wewe hujui, lakini yule Daniel anakufuata kwa sababu ya ile pesa uko nayo. Na ngoja nikwambie, wataka kuniambia Rose, I mean Daniela, alikuwa hana marafiki huko nyuma, akisoma, akienda high school nini nini.
Sio pesa. Sio pesa.
Hakuwa na watu wengine ambao anawajua isipokuwa Pastor Ezekiel.
Sasa
Sasa kama kumetokea mtu utasema ni kijana anasetiwa.
wewe wacha mchungaji nikuulize.
Eh?
Hata yule mke wako naye alikuwa tu hivyo. Lakini mtu ukisaoleka hakuna mtu mwingine atatokelezea kukufuata.
Sasa umemoa vipi? Mtu huna mtoto na yeye, huna chochote naye.
Hiyo Daniela ni bibi yangu. Watoto wanakuja.
Ulimwoa lini? Hata pengine kwao ulienda ukajulikana.
Watoto wanakuja. Napanga kukutana na familia yake.
Na unasema umemoa. Jesus. Na huyu uliyemtolea mahari, muna watoto na yeye, mumekaa, Mungu amewainua kutoka chini.
Utaona
Sikia pastor.
hiyo mahali nilitoa nimewasaidia na sitaki hiyo tena.
Sikia.
Hata utaona nikidai hiyo mali. Sasa unaona yule mtu ako na faida ni Rose. Amelipiwa na hayuko kwangu. Sasa nani ako na faida? Ni kama nikupatie pesa na ukose kunifanyia kazi. Sasa nani atakuwa na faida? Si ni yule amepewa pesa.
Utafanya kijana wa watu apotee bure. Wewe ndio mwenye mwangaza ambapo unaweza kumuonyesha yule mtoto mdogo.
Nimempima. Huyo kijana nimempima.
Unasikia? Lakini wewe unataka kuharibu, unasema watu wanamseti. Akina nani wanamseti? Kwa nini pastor usifunguke macho ukaona haya?
Sasa Bishop, habari ni hiyo sasa. Wewe pata habari nzuri kutoka kwa huyo.
Mimi
Yeye ndiye anajua huyo kijana. Wewe sasa ungeambia huyu akakuonyesha huyo kijana aseme mambo yake.
huyo kijana naweza muona bwana Jay.
Mimi hakuna kitu mimi naweza ongea na wewe.
Wewe unasema
Ni na Bishop usianze kusema eti umjui.
maana hata simjui mimi. Simjui. Simjui nilimuona wapi?
Okay.
Eh?
Kijana, okay, sasa kijana unamaanisha nini ukisema unaweza muona?
Yeye anasema kijana namjua kulingana na yeye ndiye tunamseti mimi pamoja na mkewe. Na mimi sijui, mimi ni message, si nimekusomea hiyo message. Nilitumiwa na mkewe kwamba nimuongeleshe bwanake. Nikamuita kwa ofisi akakataa. Nikajaribu kutaka kumuona. Ndo akasema kwa sababu ya kansela yake wanaelewana vizuri huyu pastor, tuweze kukutana wapi? Ndio nikataka ukuje na wewe. Unasikia? Ili nipate kujua hizi habari zaidi. Unajua ama busy man. Hizi vitu mimi sijui.
Hii maneno imenikula akili.
Imekukula akili. Sasa hao vijana unaosema wanasetiwa ni vijana gani?
Na naona hii maneno inasimamisha nywele zangu kabisa.
Bishop, chungulia hapo tafadhali.
Mimi ninajua mke wangu, mimi mke wangu ni Daniela.
Kwa hivyo ndio ilifika kiwango cha kijana. Anasema tunamseti. Mimi hata simjui. Bwana J, mimi ama busy man. Nilikuja juzi. Hizi habari sina habari kabisa. Nili message niliandikiwa na mkewe. Akanambia kuna watu nijaribu kuongea na pastor kama pastor mwenzangu na kama mwanaume. Nilimuita paka mara tatu. Si umeona mimi nimepigia simu hapa? Na tuliahidiana tukutane hapa. Si umeona? Ili kwamba nikaweze kumuelezea, lakini still anasema tunamseti. Kijana mimi simjui. Sina habari na yeye.
Basi huyu kama umjui, mimi naona ni kama ni gani. Huyu wewe ni kama unamjua na huyu anamjua vizuri.
Sasa mimi
Sasa huyu ndiye anafaa kuonyesha huyo kijana ni mgani. Na hata kwanza mimi hii maneno nashikanisha, naona huyu kijana mnamjua.
Can I call the guy kuja hapa?
Mimi ningetaka nimuone. Mnaweza muita ya. Na nitakuja muuliza mbele yake kama ananijua. Ashawahi hata ashaniona mahali.
Hii simu yangu inakuanga na shida ya network hapa ndani. Naweza tumia yako tafadhali.
Sawa.
Yeah. To cut the long story, to make the long story cut. To nini?
Bishop, wachana na mimi. Wachana na mimi kabisa.
Sitakuacha manake ninajua kile kitu ambacho uko nacho.
Wachana na mimi. Wachana na mimi. Mimi ni mtu niko sawa.
Line 1 please.
Okay.
Mimi ni mtu niko sawa.
Kuna line mingi.
Akili yangu iko timamu.
Haiko sawa.
Sio.
Na hujui Mungu anakupenda sana pastor.
Mimi ninajua kwa sababu kazi ile ninafanya njema kwake, najua Mungu ananipenda.
Na kama ungelijua hivyo, wacha kuja huyu kijana.
Kila mtu anajijua.
Yaani unasema kuna vijana wanasetiwa. Wewe ulishawahi muona wewe huyo kijana? Ha?
Ni kijana nimeona kijana mwenye hajielewi.
Na ulipomuuliza hajielewi vipi akisema huyo ni rafiki yake?
Hajielewi. Kitu anaongea hata sio kitu hata nafaa kuweka kwa akili yangu, kwa sababu ni mtu amechanganyikiwa kama Rose. Yaani hao ukiwaweka pamoja na Rose ni wagonjwa tu wako wote moja.
Haya, wacha tumsikie kama atapatikana. Unajua hiyo line haijui. Naweza ogopa kushika.
Nafikiri ndio ameshika. Halo.
Hello?
Bwana Amadi.
Yes.
Ya, habari yako?
Niko salama, niko salama.
Unaongea na Director J, sijui kama umesikia sauti.
Namba ingine tena ya nimesikia sauti.
Pole pole, nimetumia tu ya client. Si unajua simu yangu haishiki kwa hiyo ofisi la nini network. Anyway, sasa ningekuomba tena. Unajua nilikwambia hii story umejiingiza wewe, ni lazima utaimaliza. Unaweza chukua Uber mahali huko ufike hapa kwa ofisi vile pale nilikupinia nini location last time jana.
Tena leo.
Tafadhali, tafadhali. Ama mobile unaweza
Mimi nilikuwa kwa shughuli zangu kwa njia tu bado. Sasa mimi ni mtu wa kwa salatu, kwa siwezi kama mahali pamoja, ni kwa shughuli zangu tena.
Hebu niongee naye. Niongee naye. Halo Hamadi. Mimi naitwa Bishop Ngala na nimekuja kukutana na Pastor Ezekiel na ningetaka nikuone, ama unanijua mimi wewe? Ushawahi sikia jina hilo?
Hapana, tena kusikia mara ya kwanza.
Sasa kwa heshima yako na sikufahamu na nakuheshimu, tafadhali njoo. Vile umeambiwa njoo, nataka nikuone na nikuulize maneno ya hapa. Si kwa ubaya, si kwa ubaya, mimi yangu nataka kukuuliza.
Kwa hivyo daktari na Ezekiel. Kwa shughuli zangu. Sasa
No, nihakikishie kwa sababu hata mimi niko na mkutano nahitajika Serena. Hata hivi wakati wangu unaenda. Kwa hivyo tafadhali nihakikishie, nikupatie muda tukutane.
Ni sawa, ni sawa.
Haya, karibu. Anakuja.
Okay.
Anakuja. So ningetaka aje huyo kijana nimjue, maana mimi hata simjui. Nimekwambia nifanya kuandikwa message na sijui kabisa. Sasa huyu anasema tuna mseti. Sasa nashangaa pastor mzima anasema tuna mseti. Tuna mseti vipi? Kama ni kumseti.
No, wacha tu. Mimi nina biashara nyingine hapa tena.
Sina, unataka kuongea na huyu kijana peke yake kama?
Mimi nataka kumuuliza mbele yako wewe huyo kijana, unafikiri mimi ananijua? Usikie kutoka kwake. Si unasema mlionana, sijui ulimkuta, sijui ulifanyaje. Unasema nina mseti, unataka kupokonyewa bibi. Sasa mimi I wanted to know from him. Ukiwa shahidi, ukiwa hapa. Mimi simjui huyo kijana. Tumesikia hata akiongea kwa simu kwamba hanijui.
Nitamtandikia hapa mbele yako.
Hakuna haja ya kumtandika. Umtandike kwa nini sasa? Amekukosea nini?
Leo namtandika hapa.
Kwa nini umtandike? Pastor, umtandike kwa nini?
Leo nitamtandika. Kuna kiburi yako nayo hiyo kijana. Kama mmemseti nitamtandika hapa.
Sababu ni nini?
Utajua sababu.
Wacheni kuargue, gentlemen, tuone venye utakuwa tu. Tafadhali tutulie tu. Pastor, Bishop, nakuomba tu.
Unajua, anyway, sawa.
Sawa.
Hapa.
Thank you guys for your support and your everything. You just don't need to forget. Don't forget to do whatever I just said. Ingia pale, search Suzy Show. Ingia hapo, get some advices and yeah, and I hope soon she'll join us tuone kama tutasaidia Bwana Ezekiel. Sikuwa na ubaya bro.
Ukitaka niongee nitaongea.
Sina ubaya. Sina ubaya.
Hii akili yangu iko mbali sana.
Sina ubaya bro, sina ubaya.
Akili yangu iko mbali. Na sitaki kuongea.
I'm sorry. I'm sorry. So thank you guys. Keep subscribing, keep the support on. Let's gather here to support the truth. So one Kenya, one love.